Jeshi kubwa la wanawake wa Tunduma mnaowaona. Wakazi wa mji wa Tunduma, hawa ni wakina mama wa mji wetu wa Tunduma ambao wanaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Leo tuko Tunduma tunaadhimisha siku yetu kama wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo. Sisi ni wanawake majasiri na mashupavu wa mji wetu wa Tunduma. Wachoki, wanatembea kwenye jua, kwenye mvua na bado ni washindi, ni wanawake mashupavu, wafanyakazi, wafanyabiashara. Jamani, ni siku ya mwanamke duniani. Ukiwa kama mwanamke mwenzetu unatuona katika haya maandamano, wako sambamba kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Wakina mama wapambanaji, wakina mama wanaojiweza, wanaojitambua. Jamani, karibuni katika siku yetu ambapo tutaenda kuifanyia ukumbi wa Olympia, na muda huu mnaotuona tunaenda kuona watoto yatima, wajane na watu wenye matatizo mbalimbali. Na kwa saa hizi tunaenda kuona kituo cha watoto yatima na baadaye tutaenda ukumbini Olympia. Mnakaribishwa sana wanawake juu.
Tumekuja na vitu vichache ambavyo kuna sukari na mchele, sukari, nguo na pamoja na pesa taslimu. Zitawasaidia kwa shughuli mbalimbali. Kiasi kichache lakini ni kikubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Tunaomba mkipokee kwa mikono miwili. Tunashukuru na Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi ni katibu wa TundumaWhiteDoves, lakini pia tuna mwenyekiti ambaye ni Mrs. Nico Ntandala, tuna makamu mwenyekiti Mrs. Jose, tuna makamu katibu Mama Mgisha. Mungu wa mbinguni awabariki.
Tunashukuru sana kwa kuja kuwafariji watoto. Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi tunathamini sana zawadi hizi, zitawatoa mahali watoto, zitawasogeza mahali. Kwa hiyo msichoke kutenda mema. Mungu wa mbinguni awabariki. Nashukuru Mungu, mnatusapoti, tunapata madaftari, biki, kalamu, uniform, lakini bado tuna mahitaji, maana tunao watoto wengine wanalala chini, chupi hawana, nguo hawana. Kwa hiyo unapokuwa uko nyumbani, ombi langu kwenu, kama zipo nguo ambao au viatu vimewabana watoto, mablangeti hayatumiki, unaweza ukaleta watoto wakawa wanalalia kuliko wakawa wanalalia shuka. Watoto wanalala chini, kama tandiko lipo nyumbani limechoka, unaweza ukatuletea watoto wakawa wanalalia kuliko kulala chini. Kwa maisha tulio nayo na hii sayansi na teknolojia inalokujia, ni shida mtu kulala chini, hakukuchi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini nina neno moja tu kabla sijawakaribisha viongozi watakuwa na ya kwao, nipate kusoma katika Biblia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Inasema hivi: ibada yenye maana ni kwenda kuwaona yatima na wajane. Sasa pamoja na kusema kwenda kuwaona yatima na wajane, lakini kuna jambo lingine pale anasema, na ninyi mnaofanya hivyo mpate kujisimamia kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa ni muhimu kujisimamia, kwamba ni kweli mnamgusa Mungu, lakini mnahitaji pia na ninyi kujisimamia kutenda mema ili Mungu aweze kuhusika zaidi na zaidi. Kwa hiyo sina mengi, niseme tu Mungu wa mbinguni awabariki pale mlipotoa, azidishe, awaongezee miaka ya kuishi. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, kumcha Mungu ni kuongeza miaka ya kuishi. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu wa mbinguni awaongeze miaka ya kuishi.
Kwa kiasi kikubwa mmetusaidia kwa sababu naona sukari, naona nguo za watoto, naona sabuni, naona mafuta, naona mchele. Kwa sehemu mtatupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mje mtusapoti kwa kuwa sisi peke yetu hatufanyi nini, hatuwezi. Ndio maana nyie mmekuja hapa mmetusapoti kwa sehemu. Msituchoke pia, na sisi tunahitaji msaada wenu.
Jina naitwa Shukrani Peter Simfukwe. Mimi ni mtoto yatima. Mahitaji tumeyapokea vizuri, nasema na Mungu abariki.
Kwa hiki mlicholeta msiseme ni kichache, ni kingi mbele za Mungu.
Jamani, mama zangu, kwa majina naitwa Rahabu Peter Msakuzi na baba na mama, lakini mazingira ni magumu. Nawashukuru kwa kutuletea mahitaji haya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.